Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea sasa hivi. Wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kuna taarifa pia kubwa kabisa ambayo imeweza kujili kwa wakati huu ndani ya kikosi hicho. Watu wakijiuliza kunani, nini kinachoendelea, wakati Yanga wakiwa wanasoma dua pale makao makuu Jangwani kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Klabu ya Yanga unafahamu ya kwamba sasa hivi wanakuambia kwamba hawabembelezi mtu, hawabembelezi mtu kwa maana gani? Ya kwamba kama kuna mchezaji ambaye pengine labda anasuasua kufanya mazoezi, anasuasua, wachezaji ni wengi kweli kweli ambao wanahitaji nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kwa ajili ya msimu ujao. Inaelezwa kwamba pengine klabu ya Yanga inakuwa ni klabu ya kwanza Tanzania kuwa na wachezaji nyota wakubwa wote kwa wakati huu ukiweza kuzungumzia hapa nazungumzia katika kile kinachoitwa kwamba wananchi wanaamua kuweza kuongeza jopo la watu makini ndani ya kikosi chao. Kabla tujaendelea kujua ni taarifa gani kubwa ambayo iko sasa hivi ikitrend katika mitandao ya kijamii kutoka katika kikosi cha klabu ya Yanga, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu lililowako hapo chini liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, utakuwa na manufaa ya kuweza kuwa unapokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukutaarifu ya kwamba kuna taarifa mpya imeweza kujili, nayo bila shaka unaitizama popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi ukiweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwenye skrini yako unayemuona amelala hapo ni kiungo wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki mara baada ya kutoa tuzo zake jana, tuzo nne, moja akiweza kuchukua tuzo ya kiungo bora MVP, tuzo ya mfungaji bora na tuzo ya kuingia kwenye kikosi bora cha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Inaelezwa kwamba mwamba wa Ouagadougou kuna ofa ambayo imeweza kuja mapema kabisa leo hii, ofa kutoka katika klabu moja kubwa kabisa barani Afrika juu ya kile kinachoweza kuzungumzwa kwamba wanamuhitaji nyota huyo. Bado watu hawapoi, watu hawaboi, wanaendelea kuweza kushusha dau mara baada ya Wydad kuweka hapa nazungumzia milioni 800. Sasa kuna timu inakuja kuweza kufikia ile dau ambayo Yanga wanaitaka ambayo ni dola milioni 1 sawa na bilioni 1 na bilioni 2.8. Tutakwenda kujua ni nani. Lakini ndugu yetu Dulla Makabila baada ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na kuhamia upande wa Simba, Makabila amekosa kirahisi fursa ya kupiga show kwenye kilele cha tamasha la Simba Day ambayo linafanyika Jumamosi wiki hii. Kilichomponza ni mdomo wake mwenyewe ambao siku moja ulitoa maneno yasiyo na star kwa Simba muda mfupi baada ya kutangaza amehamia Yanga. Jamaa baada ya kipindi fulani kutangaza kuhamia Yanga aliibeza Simba kwa maneno mengi ya nyodo, jambo ambalo alikuwafurahisha mashabiki wa timu hiyo. Kumbe walimuweka kiporo bwana, na kumbukumbu hiyo ya maneno ya Dulla Makabila ikabaki kichwani mwao, wanasubiri siku tu ya kulipa kisasi. Sasa jamaa amenasa kwenye mtego wao baada ya kusikia ni miongoni mwa wasanii watakaopanda stejini Simba Day kutumbuiza mashabiki. Wamecharuka nchi nzima dhidi yake, wameupa agizo uongozi wao kuwa usisubutu kumpa Makabila fursa ya kupiga show siku hiyo, na kama wakifanya hivyo basi kitakachomtokea wasije kulaumiana. Kwa vile mashabiki ndio mabosi wa Simba Day, uongozi wa timu hiyo umewasikiliza na ukawapa ahadi mwanamuziki huyo hawezi kupewa nafasi tena, nafasi ya kupanda jukwaani siku ya kilele cha tamasha hilo. Kinachomtokea Makabila kiwe somo kwa wasanii na wanamuziki wetu, wawe wanaweka akiba ya maneno pale wanapopata fursa fulani kutoa kauli zisizofaa kwa watu wasiohusika na show yao, sio jambo zuri kabisa. Kwa hiyo kilichomkuta Dulla Makabila inaelezwa kwamba ni hicho ndani ya kikosi cha klabu ya Simba baada ya kuwageuka Yanga na kusema ya kwamba pengine yeye hawezi kuwashabikia tena klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ally Kamwe ana kijiji chake. Eti unadhani kwa nini Ally Kamwe amegeuka kuwa kipenzi cha mashabiki wa Yanga? Kama hii ni hamasa siku moja tu wanaenda kupiga full house, angeanza wiki moja nyuma ingekuwaje? Unaona bana, hilo ni nyomi ambao unaliona hapo, ni mashabiki wa klabu ya Yanga wameitikia mwitikio baada ya msemaji wao, hapa nazungumzia si mwingine bali ni afisa habari wa Yanga Ali Shaban Kamwe, akiwa anafanya promo ya kuweza kuwakaribisha mashabiki juu ya kile kinachoitwa kuwapongeza ama kuwahamasisha waweze kuingia siku ya wiki ya mwananchi pale dimba la Benjamin Mkapa. Taarifa sasa ambayo pengine inaweza ikawa ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa klabu ya Yanga juu ya mwamba wao Prince Mpumelelo Dube na Stephane Aziz Ki. Inaelezwa kocha Nabi ambaye anaifundisha Kaizer Chiefs, unafahamu ya kwamba kile kichapo ambacho alichokitoa Yanga kwa magoli 4-0 dhidi ya klabu ya Kaizer Chiefs katika mashindano ya Toyota Cup, Kaizer Chiefs haijawatoka kichwani mwao na sasa wanahitaji kuweza kupata nyota wanne, wawili kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kocha Nasreddine Nabi inaelezwa kwamba ameuambia uongozi kwamba wafanye juu ama chini ama pembeni liwezekanalo waweze kuwa na nyota hao ndani ya kikosi chao, kwani wana matumaini ya kwamba pindi ambapo watakapowapata nyota hao basi bila shaka wataweza kufanikisha kwenye kikosi chao. Inaelezwa Kaizer Chiefs wamezamilia kurudisha ufalme wao Afrika ya Kusini. Nasreddine Nabi ameahidiwa kupewa kila mchezaji amtakaye kwenye dirisha hili la usajili. Wamiliki wa Kaizer Chiefs ambao ni Motown wamevunja benki. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao Nabi anawataka. Kuna Tumisang Orebonye kutoka Farabati, kuna Gaston Sirino kutoka Mamelodi Sundowns, kuna Prince Mpumelelo Dube kutoka katika kikosi cha klabu ya Yanga na kuna Stephane Aziz Ki kutoka Yanga. Inaelezwa Yanga wenyewe wako tayari kumuuza mchezaji kama pindi ambapo wakiweza kufikiwa kile ambacho wanachokitaka. Mwamba wa Ouagadougou ambaye ni Stephane Aziz Ki, Yanga wenyewe wanasema ya kwamba wenyewe wanahitaji dola milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.8 kwa pesa ya Kitanzania ili wamwachie mchezaji huyo kwa timu ambayo inamhitaji. Lakini kwa Prince Mpumelelo Dube ni dili jipya hili ambalo limekuja, pengine Yanga watakaa chini kuweza kulitafakari kwa sababu wana matumaini ya kwamba pengine Dube anaweza kawa ni msaada mkubwa kwao ndani ya kikosi cha klabu yao, kwa sababu wana matumaini ya kwamba atafanya vizuri ndani ya kikosi chao. Taarifa ambayo imefikia sasa hivi, winga wa Simba Kibu Denis amerejea na kujiunga na kikosi cha Simba. Kibu amejiunga kambini na wachezaji wenzake kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Kesho atakuwa sehemu ya wachezaji watakaokuwepo kwenye Simba Day. Kwa hiyo zile story kwamba anakwenda Yanga, basi bila shaka Yanga imedondokea pua na wameshindwa tena kumchukua mwamba huyo ambaye ni Kibu Denis.